Lakini pia kwenye kupitapita kwenye mitandao ya kijamii kama vile YouTube niliwahi kuona video moja ambayo Zuchu ilikuwa ikimuonyesha kama amewahi kushiriki kwenye shindano moja hivi ambalo hatujafahamu zaidi ilikuwaje. Kwa upande wako ulikuwa uko naye pamoja kipindi kile
Tulikuwa pamoja ile mashindano ya techno yale. Tulikuwa
ambayo pia Nandy nadhani alikuwepo mule mule?
Na Nandy na alikuwa anashiriki kipindi kile. Nandy bado hajawahi kusikika sana na hajawahi kusikika nadhani. Nandy naye alikuwa yale mashindano, alikuwa watu wengi sana. Na issue ni alinitafuta Zuhura. Mimi kipindi hicho nilikuwa Morogoro kwenye shughuli zingine. Akanitafuta akaniambia kuna mashindano kama haya najifikiria kwenda. Nikamwambia ni muhimu kwa sababu kwa muda ule ulikuwa huwezi kunishawishi mimi kama kuna msichana anaweza kaimba zaidi ya Zuhura. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini kabisa kama kwenye vitu kama hivyo, yani si mimi nilikuwa front, yani kwamba fresh. Umeona? Kwa hiyo alivyoleta ile hoja, then nikamwambia basi ngoja kuna shughuli namalizia, si hapo muda si upo. Kuna shughuli namalizia, nikimaliza nitakuja tutafanya mchakato. Then nakumbuka ile shughuli ikapitiliza muda kidogo. Kwa hiyo siku ambayo nimetoka Morogoro nimekwenda Dar es Salaam, nilifika usiku. Akaja kunipokea Zuhura pale, na siku hiyo tulikuwa pamoja kwenye kwenda kwenye shughuli zetu za hapa na pale. Akaniambia bana, yale mashindano tuyapotezee kwa sababu muda deadline ni kesho na kuna applications za kudownload na kujaza na nini ambao mimi sijafanya. Sasa mimi kwenye kufikiria ni mimi ni mtu mmoja sikati tamaa mapema. Nikamwambia bana hapa hamna, kwa sababu tushakuja na ile swala mimi ndo lilikuwa kichwani kwangu mimi toka kipindi umeniambia kesho na sisi tunawaibukia hivyo hivyo. Kama tutakataliwa bora tukataliwe, lakini tulijaribu kuliko kukubali kwamba tumeshindwa. Kwa kesho yake tukatoka asubuhi saa 12 nakumbuka. Niko mimi Zuhura na ndugu yake Zuhura mmoja, binti mmoja. Tukatoka tukakwenda hadi Holiday Inn ndio ilikuwa inafanyika yale. Fika pale kutana na nyomi, watu mpanga foleni hapa kule. Mimi sikupanga foleni, wakakaa kwenye foleni akina Zuhura, mimi nikaenda hadi pale mbele kuna dada alikuwa pale. Nikamshawishi nikamwambia bana kuna binti niko naye pale mwimbaji mzuri sana. Na mimi nilikuwa naweza nikawa chanzo cha yeye kuweza kushindwa leo kufanikisha mambo yake kwa sababu alinitaarifa afu mimi nikawa nikadelay kumleta. Kwa sija download, sina cha fomu, wengine wote kwenye mstari wameshika fomu. Sina form, sina chochote, lakini nakuomba yani kwa huruma yako utupe nafasi ya kufanya nini? Ya kuingia. Kwa yule sister akakaa akajifikiria, akawa analeta vikwazo vikawa vingi, lakini nikasogea pembeni kidogo nikatilia huruma pale, akaniita akaniambia basi fresh, nitawapitisha tu, sio issue. Wewe walete tu karibu karibu hapa ifika time. Kweli bana, but kulikuwa ni ile fomu unaiacha pale, ukiingia umeingia. Tukaingia, tukafanikiwa kuingia pale, kwenda kwenye mashindano kweli bana. Na Mwenyezi Mungu bana naye alikuwa na mipango yake. Fanya zile audition, nakumbuka katika majaji pia AY alikuwa judge mmoja hapo. Fanya audition kama mbili tatu kwa siku ile. Basi watu wakachujwa mno. Baadaye watu wakasubirishwa, baadaye ilipofika jioni watu wakapewa taarifa bana kwamba bana kuna fulani fulani namba fulani namba fulani namba fulani namba fulani. Nakumbuka tulikuwa sijui namba ngapi sikumbuki. Wote hao wabaki. Wengine wote mweza kwenda. Katika ile namba na sisi tupo. Tukaambia bana rudini kesho sasa. Watu walikuwa kama 11. Tukaulizwa mna passport? At that time passport sisi uzuri tulikuwa nazo. Lakini kuna wengine walifeli kwa sababu hawakuwa tuna passport. Kesho yake tulipofika pale katika yale mashindano michujo michujo wakachaguliwa watu wangapi? Watano, lakini hawakuchaguliwa pale. Tukaambia nyie ondokeni, mkirejea ondokeni kwa atakayepigiwa simu basi Jumatatu alete hapa passport yake kwa ajili ya michakato mingine.
Ngoja, kwenye hao watu watano ambao walichaguliwa Nandy pia alikuwepo, sio?
Ndio, Nandy alikuwepo Nandy, alikuwepo Zuchu, alikuwepo jamaa mmoja tu Banyenza, ashatoa nyimbo. Alikuwepo binti mmoja sasa hivi ni mtangazaji wa Azam Movie. Kipindi cha movie alikuwepo huyo. Na kuna mtu mwingine mmoja, mshikaji mmoja nadhani alikuwepo. Kama sio mshikaji basi binti, lakini sikumbuki vizuri. Lakini nadhani alikuwa mshikaji mwingine, wako watano hao. Nandy, Zuchu na wengine watatu walikuwepo. Kwa hiyo Jumatatu kweli passport zikapelekwa, Wakaondoka zao. Kwenye yale mashindano kule Techno, mapambano yakaenda huku na kule huku na kule, akaishia kuwa nafikiri namba 4 Zuchu. Nandy akawa wa pili. Ndio Watanzania waliokuwa wamebaki, wengine wote walitolewa mapema kidogo. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni victory kubwa sana, kwa sababu unajua kwa mara ya kwanza kwenye mashindano, unajua kuna watu kama hizi mashindano za Bongo Star sijui kuna watu wanashindana kila siku. Na yani kila siku kwa watu 100 huko 50 anatolewa. Lakini sisi kwa mara ya kwanza anashiriki alafu akaishia kwa nafasi 4 internationally, yani Nigeria, kwa sababu mashindano yalifanyika Nigeria. Then kwetu sisi ikaonyesha kwamba kumbe sasa zile hukumu zetu zile kwamba huyu mtu anajua kile anachokifanya kuimba zilikuwa kama sahihi hivi. Kwa hiyo pale ikanipa mimi moyo sana. Sasa huyu mtoto kama sio tutapambana sasa, yani ile sio kidogo mpaka aende, mpaka tuende. Basi akarudi. By the time amerudi ndo haikuchukua muda mrefu sana kutoka pale, ndo mchakato wa Wasafi, ndo tukaenda Wasafi pale na mambo kama hayo.
Turudi nyuma kabisa kwamba kipindi ambapo Nandy unasema kwamba alishika nafasi ya pili, nataka nifahamu kabisa kwamba shindano lilikuwa mshindi wa kwanza anapata nini, wa pili anapata nini hadi wa tano.
Wa kwanza nafikiri alikuwa anapata milioni kama 40 50, wa pili 30, kitu kama hicho. Alafu wa tatu naye alikuwa na kiasi kadhaa hapo kama nusu ile ya mshindi wa pili. Basi
Na kipindi hiko Nandy alikuwa kwenye rebo ya Wasafi ama bado? Maana tulikuwa tunaambiwa kwamba Nandy pia alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao walipata nafasi ya kusainiwa kwenye rebo ya Wasafi, lakini hakupata bahati ya ile kutambulishwa kama Zuchu.
hiyo nao tulikuwa tunaisikia pia kwamba Nandy mwanzoni naye alikuwa kama alikuwa ashaingia pale Wasafi, na ilikuwa ni kwamba ndo alikuwa anaandaliwa kwenda kuwa msichana kutolewa kwenye lebo ile. Lakini nadhani baada ya kutoka Techno, mashindano ya Techno, alivyorejea hakurudi tena pale Wasafi. Nandy akatoka akaenda THT. Kwa hiyo si tulivyokuja sisi tulivyokwenda pale Wasafi, hizo ni story ambazo zilikuwepo kwamba kweli Nandy alikuwepo pale Wasafi na alisharekodi hadi nyimbo pale, ushaona. Lakini sasa ndo vile nafikiri pengine ni katika ile mtu tena ukishashika mchele baba, mchele wa kutosha, unaona mimi mwenyewe naweza nikajipeleka, basi watu hawezi kukatalia usijipeleke man. Basi na ndio hivyo, lakini ndio hivyo, naye ikawa ni kama ni kwenye draft ilikuwa ni alisukuma kete sahihi pia, kwa sababu si ndio huyo bwana Nandy naye si nchi nzima inamjua.
Labda hii tunaweza kusema kwamba ni chanzo cha Nandy Zuchu seme kukaa muda mrefu pale Wasafi, kwa sababu walikuwa na msanii wa kike na alikaa muda mrefu labda na baadaye akaondoka. Inaweza kawa ni sababu ambayo pia Zuchu ilimfanya kukaa miaka mingi pale Wasafi.
Inawezekana kwa sababu si mtu anaweka hela yake bana bro. Mtu anapokuwa anaweka hela yake anataka kuwa na uhakika na biashara anayofanya. Sasa kama mwanzoni alifanya biashara hiyo hiyo, aliuza machungwa ikafeli kwenye msimu wa mvua, kwa sababu hakuna jua mtu kuweza kusikia kiu na kula chungwa, au sio? Bado mvua yanyesha, utamshawishi mtu kwenda bado auze machungwa? Ushaelewa? Kwamba kwa hiyo atayachukua ile machungwa yake atayahifadhi, asubirie jua litoke, afu ajaribu tena ile biashara. Kwa hiyo lazima kiimani itamchukua mtu muda kuweza kufikiria kwamba huyu mtu nilianza naye alafu nikawa naelekea na mipango naye, alafu ifika mahali akadisappoint. Kwa hiyo na huyu mwingine anakuja ni sample zile zile. Hata mimi ningechukua muda. Hata mimi ningehakikisha kabisa huyu mtu kweli yupo. Kwa hiyo ningempa mitihani pia ya design hiyo. Akifaulu basi fresh.
Lakini pia mlikuwa mkiona ile taswira kwamba yaweza kuwa Zuchu akapata bahati asiishie njiani kama vile ambavyo ameishia Nandy.
Zuchu ndio hivyo, ana subira. Ana subira, alafu ni mtu ambaye alikuwa anajua anachokitaka. Kwa hiyo mwisho wa siku subira yake ndio imemnini. Unajua kila mtu ana namna yake ya kuhandle situation. Mtu mwingine atakuwa wewe mjinga kweli. Yaani kwa uwezo wako mimi ningekuwa wewe, mimi ningeshachomoka nikafanya yangu. Lakini tunaona bana, siku ya kwanza ametolewa, siku ya pili mileage alofika, hata mtu alikuwa akipambana miaka 6 nyuma, kama labda miaka nyuma zaidi au mingi zaidi kuliko yeye, bado mileage ile haijafika. Na yeye ka-achieve hiyo katika siku ya kwanza, ya pili, ndani ya wiki moja, ndani ya wiki mbili, sasa hivi ni nchi nzima. Katika wasanii wakubwa naye utamtaja na.
Nataka nifahamu pia kwamba kipindi ambapo alikuwa yuko bench, anapata mafunzo ili baadaye aje kutangazwa rasmi, Alishakaa siku moja akawaza kabisa kwamba da, kama nakaa sana hivi afu kuna vitu vingine vya kufanya vinaweza vikanitoa.
Nafikiri katikati Zuchu alipata kazi, unajua alienda kufanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo mtu unaposhamuona mtu kama anafanya kazi sehemu nyingine huku anafanya hili jambo la muziki, vyovyote anavyolifanya, it means ni mtu ambaye ana wasiwasi na kile anachokifanya. Kwamba sasa na muda ambao nimeshakaa hapa, afu what if ikatokea kwamba siku tu akatokea huyu mtu akasema bana mimi sitaweka hela yangu, huwezi kumlazimisha, oh umeniwekea, huwezi kulaumu. Kwa kitendo cha mtu kutafuta plan B, it means ni tayari alishaingia wasiwasi. Kibinadamu iko hivyo, yani hilo sio swala la kwake yeye, sio swala la mtu mwingine yoyote. Kibinadamu kuwa na wasiwasi na kujaribu vitu vingine kabla ya kile kimoja hakijafanikiwa ni kawaida. Kwa mimi binafsi naamini hivyo kwamba inawezekana ilifika time aliona sasa huu ni mwaka wa 3 au ni mwaka wa 4 au ni mwaka wa 2, bana mimi ngoja nifanye kazi bana, hata hiki ikitokea akizingua, huyu ananisimamia, akitokea akaamua asinisimamie tena, basi mimi nina kazi. Kwa hiyo alienda akafanya kazi, lakini mwisho wa siku bado alitumia akili, hakuenda kule afu akaacha shit huko, unaelewa? Alikwenda kule akiwa na akili kwamba huku niendelee, lakini nisitegemee sana. Kwa hiyo ustaarabu pia ni muhimu sana bro. Yaani hilo ni somo la ustaarabu anatufundisha wote kwamba unapoondoka na mtu uwe na ustaarabu wa kuondoka kwa ustaarabu sana. Kwa sababu kesho kesho kutwa anaweza akakuhitaji afa akashindwa kusaidia tu kwa sababu ulijifanya namna gani.
Lakini pia kuna story ambayo pia nimewahi kuisikia kwamba Zuchu kipindi ambapo alikuwa bado hajatangazwa rasmi ama hajapewa mkataba pale Wasafi, alikuwa akimsumbua sana mama yake kwamba mama, nitatangazwa lini? Mama, mimi itakuwaje? Pia nataka nijue hali ya mama yake sasa, kwa sababu wewe pia ulikuwa na uhusiano mzuri na mama, labda uliwahi kukaa naye na akakwambia bwana kitu fulani kuhusu Zuchu na lebo ya Wasafi.
Okay. Kuhusu kudiscuss kuhusu na mama yake kuhusu mipango yake ya kazi sijawahi kiukweli. Lakini hiyo ni unajua kama nilivyosema awali kwenye hiyo interview ulionisikia ya Wasafi ni kwamba yani kipenzi chake Zuhura ni mama yake, na naamini kabisa anapolalamika kuhusu chochote lazima arudi kwa mama yake, si ndio? Kwa hiyo manake lazima pale ambapo alihisi kwamba yuko nyuma sana, lazima alikuwa akienda kumlilia mamake. Kwa hivyo vitu na imani alikuwa ana discuss na mamake of course, lakini mimi kuongea na mamake hapana. Lakini najua pia mamake alikuwa na imani na kina Diamond, kwa sababu mamake na Diamond pia walikuwa wanarejea nyuma zaidi. Unaona? Ni watu ambao wanatoka mbali. Kwa hiyo na imani kabisa ndani ya moyo wake mamake hakuwa na wasiwasi, na kwa sababu mamake yuko kwenye industry na anajua industry inahitaji subra, kwa hiyo hakuwa na wasiwasi. Sidhani kama mamake alikuwa na wasiwasi, lakini yeye kama mhusika, kwa sababu yeye ndio alikuwa anacheza mchezo ule, lazima ilimbidi awe vile. Lazima ilimbidi awe vile.
Sasa turudi tena kwenye mahusiano ya wewe na Zuchu. Baada sasa ya kuwa rasmi sasa yuko Wasafi, ni nini ambacho kilitokea sasa ambacho kilifanya wewe na Zuchu mkatengana, sio tena mahusiano tena, ukawa ushikaji tena?
Yani unajua mimi niko hivi. Mimi mwanangu, mimi ni mtu mmoja ambaye nikiingia kwenye mahusiano naingia kwenye mahusiano huko. Na hakuna kitu ambacho kitaweza kinisababisha mimi nigwae. Unajua kugwaya? Unapokuwa na mtu kwenye mahusiano, leo hii mimi nikawa na mwanamke kwenye mahusiano, kesho Bill Gates akafa akamwachia nusu ya utajiri wake, haisababishi mimi kumwogopa yule binti au kuona kwamba namna gani yeye sasa hivi sasa kuja ni nini, unajua? Hapana. Kwa hiyo maanake kama tuko kwenye mahusiano, hata kama uko wapi, maanake inapotokea vitu haviendi sawa, lazima mtengane. Tulikuwa tuna mahusiano na mahusiano yetu yalikuwa mazuri na tulitengana kwa sababu labda mimi nilizingua. Kwa hiyo kwenye mahusiano kiukweli mimi nilikuwa msumbufu kidogo. Okay, mara nyingi matatizo yalikuwa yanatokana na mimi, ukizingatia ukiwa mwanaume bana, jinsi unavyo handle situation za wanawake wengine huwezi kuihandle kama unavyo handle ya mwanaume mwenzio, si unajua? Kwa unajikuta na yule msichana naye unahandle naye anakuwa pengine anaelewa tofauti. Kwa hiyo ni kesi kama hizo tu ambazo Kila siku unajua unakuta kwenye simu umefanya kile kwenye simu. Lakini siku moja alikutana na message ambazo hazikuwa nzuri kutoka kwa binti mwingine. Then hiyo ilikuwa sababu kubwa sana kuvunja imani yake kwangu mimi. Lakini pia ule kitu, labda kitu kimoja ambacho labda nini, huyo msichana pia sikuwa naye kwenye mahusiano, ni zile message tu za mazoea yakizidi, ehe. Lakini ndio hivyo, ikaenda ikaenda, mambo yakaanza kulegalega kuanzia hapo, so mwisho wake ukaishia hivyo. Kwa hivyo.
Baada ya kuachana sasa, labda au kujuta kwamba tayari mlitumia muda mrefu kutengeneza mahusiano, lakini pia tayari mlikuwa na ile malengo kwenye mahusiano, hakuna zile kwamba kwa nini imetokea hivi?
Of course ipo man, unajua unaona kama umepoteza muda mwingi au umenini. Alafu hata yeye kuna kitu tulikuwa tunaambiana mara nyingi kwamba sasa nikiachana na wewe afu ikatokea kesho kesho kutwa Mungu akajalia nikapata mafanikio, ni share na mafanikio na mtu mwingine, unajua. Lakini sasa ndo binadamu tumeumbwa hivyo, kwa wakati fulani tuna, lakini Mungu alifanya ufundi sana alipomuumba mwanamke na usahaulifu. Umeona? Vinginevyo mpaka leo duniani manake wazazi wangekuwa na mtoto mmoja mmoja, kwa sababu ule uchungu wa leba tu binti anasemaga mimi sirudi tena. You understand? Lakini kile kitu ndo kinasababisha hata leo pengine kama ana mahusiano ama atakuja kuwa na mahusiano, atakuwa na furaha tu, sisi hana time ya kunifikiria mimi, you know. Lakini ndio hivyo mambo kama hayo man. Na hivyo tena na kucheat kwa hapa na pale kulitokea, lakini tukaombana msamaha, lakini pia mahusiano hayakuwa kama mwanzo, you know.
Zungumzia kwenye kosa ambalo yeye alikukuta nalo, kwa upande wake alikuwahi kujitokeza na ukamsamehe?
Kwake yeye kwamba yeye kunicheat mimi? Hapana man, hapana. Zuchu sijui sasa hivi. Kwa muda ambao mimi niko na Zuchu hakuwa mtu wa hivyo man. Zuchu ana mambo mengi. Akishakuwa na mtu yuko na huyo mtu. Nafikiri hadi yule mtu anajua kwamba niko peke yangu. Kwa hiyo mimi naweza nikaa sasa hivi naweza nikaa confidently kabisa. Nikasema kipindi niko naye kwenye mahusiano vizuri, hakujawahi kutokea kwamba akataka hata kunicheat mimi. Hicho naweza nika nini. Ndio mengine ni Mwenyezi Mungu zaidi na yeye mwenyewe. Kwa sababu unaweza kusema hivyo kumbe mwenzako alikuwa ni mjanja zaidi kuliko wewe. Kwa kiasi kwamba hakuwa naam. Kwa hiyo sikuwahi kumkamata. Sikuwahi kumkamata kwa staili hizo.
Baada sasa ile tayari imekuwa official kabisa kwamba tayari mmetoka kwenye mahusiano, wazazi sasa, kwa sababu tayari ulikuwa na ukaribu na familia yake, lakini pia yeye pia alikuwa na ukaribu na familia yako, wazazi walipokeaje? Kwa sababu waliamini kabisa kwamba mahusiano yenu kwa jinsi ambavyo yalikaa muda mrefu, waliona kitu mbeleni.
Ndio. Sasa unajua
Sasa unajua
wazazi wana, kama nikizungumzia wazazi wangu zaidi sasa.
wazazi wana, kama nikizungumzia wazazi wangu
Mimi wazazi wangu bana, mimi mwanangu wazazi wangu nawaelewa sana kwanza.
bana,
Alafu unajua wazazi fulani tu ambao wanajua vijana wanaishije, wanajua vijana wanaishi vipi.
alafu fulani ambao wanajua vijana wanaishije,
Kwa hiyo wanajua kabisa leo ipo, kesho inaweza isiwepo.
sasa leo
Kwa mwanzoni, kwa kipindi kile mwanzoni tulivyomalizana mimi na Zuchu, of course kuna namna mtu anakuwa stressed hadi mzazi anaona huyu yuko stressed na hii ni mapenzi tu, hamna kitu kingine.
kwa mwanzoni kile mwanzoni kuna namna mtu anakuwa stress, yaani mzazi anaona huyu stress na hii ni mapenzi.
Hakuna hata shule haiwezi kumstress.
Hata shule haiwezi kumstress.
Kwa hiyo wakishajua hivyo, mzazi mara nyingi haingiliagi hivyo vitu.
Kwa hiyo wakishajua hivyo, mzazi mara nyingi
Wazazi mara nyingi wanakalia mbali kuona hii bana kijana mdogo afu leta mashaka. Kwa hivyo ndo wazazi walivyochukulia, lakini kuna time tu, vipi mbona Zuchu simuoni bwana, vipi?
kwa hivyo time tu simuoni
Bado anaimba, hizo zipo zilikuwa zikitokea.
hizo zipo
Anaimba bwana, yuko vizuri, yuko kipindi kwenda Wasafi pale, of course walikuwa wanajua kwa Wasafi kwa sababu tayari wakati tunaingia Wasafi walifahamu.
Wasafi pale wakati naingia Wasafi walifahamu
Kwa hiyo hivyo yani, hata hivyo wakati umetolewa unakuta mtu anakuambia, nimeona kwa TV wamemtoa bwana.
kwa TV mtoa
Kwa hivyo
Lakini
kwa hivyo
washikaji zangu tu kuna mchizi
pia
washikaji zangu tu kuna mchizi alinipigia simu siku ya kwanza wakati Zuchu ananiambia, kwa mwanangu hapo ulipo unajisikiaje?
alinipigia simu siku ya kwanza wakati Zuchu. Kwa mwanangu hapo ulipo unajisikiaje? Sasa jamani, kwa mimi nataka nijisikiaje kwamba inatakiwa niume, kwamba inatakiwa kwangu mimi kwa kweli.
Nikamwambia bwana, kwa mimi nataka nijisikiaje kwamba inatakiwa niume, kwamba nini au kwangu mimi kwa kweli nikiwa nimesema
Nikiwa nimesema kimsingi yani hata leo hii akaja mtoto wa Bill Gates.
kimsingi yani hata leo hii akaja mtoto wa Bill Gates akataka kuwa na mimi kwenye mahusiano, mimi ni mwanaume bado.
Na bado nitakuwa kiongozi wake.
Ni vitu hivyo mimi havinisababisha nigwae.
Yaani vitu hivyo mimi havinisababishi nigwae.
At the end of the day, mimi Zuchu bado ni Zuchu.
At the end of the day, kwangu mimi Zuchu bado ni Zuhura tu.
Vingine ni extras tu ambao Mungu akikupa leo.
Niko vingine ni extras tu ambao Mungu akikupa leo anaweza akachukua kesho.